Juzi niliamua kuenda Tanzania. Kuna kitu ambacho kinaitwa vacation. Kwa hivyo niliamua kuenda Tanzania. Nilikuwa nataka nione tofauti iliyopo baina ya Kenya na Tanzania. Na nimebaini ya kwamba kuna tofauti kubwa sana baina ya Kenya na Tanzania. Kwanza nikuja kugundua ya kwamba Tanzania wako na warembo wazuri sana. Watoto wenye heshima sana. Wanasema ya kwamba piskali. Lakini Kenya bado watoto hawajazaliwa. Ni wenye hasira, hata hawajui mapenzi. Kwa sababu wakati nimefika Tandale, nikutana na wakati nimepotea njia nikutana na msichana fulani nikamuuliza samahani. Akaniambia nikusaidie aje. Yaani mtoto wako na heshima kwa wageni. Yaani wako na in short, Tanzania wako na warembo piskali kuliko Kenya. Kenya hatuna warembo, bado ni wanaume kama sisi. Ni wasichana ambao wako na hasira, wasichana ambao hawajui kudekeza, wasichana ambao wanataka vitu ambavyo usipoviweza. Yaani in short, Tanzania wanatupiku kwa wasichana wako na piskali. Pili, nikuja kugundua ya kwamba Tanzania hawajasoma sana. Kwa sababu nilikuwa najaribu kuongea Kiingereza, ni kama watu hawakuwa wanaelewa. Kumaanisha ya kwamba wanapenda sana Kiswahili. Kumaanisha ya kwamba kama wangekuwa wamesoma sana, wangekuwa wanajua Kiingereza. Sasa ndio maana wanazoea tu Kiswahili peke yake. Lakini ukija Kenya, Kenya watu wamesoma. Watu wamefanya bana, watu wamebukua, watu wamekula buku, watu wamebukua, watu wamesoma. Sababu unapata kwamba Wakenya wengi wanajua Kiingereza na Kiswahili. Lakini ukienda Tanzania ni Kiswahili ndio wanaamini. Hata ndio maana hata ukiona wasanii wengine kwenye interview zao, kuongeleza tu Kiingereza wao wanatafsiri kwenda kwa Kiswahili. Kumaanisha ya kwamba kuongea ni ngumu. Hilo ndio jambo ambalo nilikuja kugundua ya kwamba Kenya tumesoma, Tanzania hawajasoma sana. Lakini wanatushinda kwa wasichana. Wasichana wao wako na nidhamu sana. Hiyo ndio kitu ambacho wanatushinda. Tatu, nilikuja kugundua ya kwamba umaskini Tanzania, wengi ni maskini by the way. Watoto wengi ni maskini, watu wengi kwa jumla ni maskini kuliko Kenya. Kenya maskini upo, lakini si wengi kama Tanzania. Hiyo kitu ambacho nikakuja kugundua. Lakini nikakuja kugundua pia ya kwamba Watanzania they are hard working. Ni watu wenye wako na bidii sana. Watu wenye wako na bidii sana kwa kutafuta kazi, kwa kuigiza na kadhalika. Wana bidii sana. Wakenya wakati mwingine ni wazembe, si hard working sana. Wengine tu ni ile tu wanabahatika. Alafu nikakuja kugundua Watanzania wengi ni waigizaji na waimbaji. Wanapenda sana kuimba, wanapenda sana kuigiza. Hiyo ndio kazi Mungu muhimu sana wako nayo Watanzania. Lakini tunawapenda Watanzania pia ni wazuri, kwa sababu wakati mwingine majirani wazuri. Alafu kukuja kugundua kwa viwanja vya mpira huko Tanzania wako na viwanja. Kuna viwanja vizuri sana Benjamin Mkapa. Kwanza nilifika Benjamin Mkapa, nikapata ya kwamba viwanja vimetengenezwa vizuri, vizuri sana kuliko, lakini Kenya kiwanja tu ni Kasarani tu, tuseme tu ni Kasarani ndio, lakini huko Benjamin Mkapa kuna vingine vizuri kuliko Kenya. Na pia Watanzania wameendelea sana, wanajaliana, lakini Kenya corruption ndio ina nini inaturudisha nyuma na kusema one term, yaani tumechukulia tu one term, one term. Hayo ndio mambo, baadhi ya mambo ambayo niliona Tanzania na Kenya, tofauti iliyopo ya kati ya Tanzania na Kenya. Mimi naitwa Maskini Msomi. Kisha kwamba una subscribe na you share and you like, ndio tuende pamoja. Bye.